Na mimi? Eh? Unaweza kupigana na mimi? Unaleta machezo?
Hebu kwanza.
Unaleta machezo nini?
Shida kitu. Hebu kwanza, hebu kwanza.
Unaleta machezo.
Mke wangu vipi?
Mwana umalaya sana yupo pumbavu. Ananiletea umalaya mimi.
Alifanya nini sasa?
Natoka safari zangu namkuta ndani na mwanaume.
Umemkuta, hebu subiri kwanza.
Hebu tulia, unaweza kuniletea mwanaume ndani?
Hebu subiri. Umemkuta na nini?
Nimemkuta na mwanaume ndani.
Ukomeshe. Mimi kwanza nifanye kazi yangu. Tajua nje.
Mume wangu sikiliza, utaua.
Lazima nimuue. Mimi sitaki tabia za aibu hapa.
Sikiliza. Ili wewe acha dawa yake ipo mume wangu. Subiri.
Wewe kwa nini unakuwa malaya? Kwa nini unakuwa malaya? Sasa mimi leo nakuua, alafu mimi nikakufa.
Mume wangu, sikiliza, dawa ya huyu begi lake hili aondoke.
Nini? Toka, toka.
Uondoke. Haya.
Toka, toka. Ushajua mwenyewe kwa kwenda, toka. Si aibu mimi.
Shemeji vipi? Eh? Nini sasa mnafanya?
Sasa umwambie.
Yaani huyu mimi namlea katika mazingira mazuri, lakini yeye analeta malaya. Anachukua wanaume kuja kufanya mbovu wake ndani mwangu mimi.
Sikiliza shemeji, sio kupiga. Piga sio dawa.
Yaani kaka sikiliza, mkwako huyu malaya. Anaitwa wanaume hadi ndani kwangu. Tumechoka kukaa na mkwako malaya.
Sasa leo sio kupiga tu, ikibidi huyu hata kuua hapa.
Sikiliza. Sikiliza.
Wako mshenzi kabisa.
Chukua kaka yeye, twendeni.
Sikiliza. Ngoja, sio kwamba kupiga. Jamani, vitu kama hivi vinazungumzwa.
Huyu
Kwa nini msizungumze naye?
Yaani huyu mkwako anaweza kaleta wanaume ndani. Tumechoka na tabia yake ya umalaya. Afu kila zaidi anachukua wanaume wa watu.
wanaume za watu. Yaani mimi sura yangu ninaweka wapi mimi?
Naomba tusikilizane.
Sura yangu mimi naweka wapi?
Naomba tusikilizane. Iko hivi. Iko hivi. Hata yeye ana haki nimsikilize. Sio mtu mnamfukuza tuna kumpiga. Nyewe vipi bwana?
Wengine huna hata.
Twende anko, twende. Hata kama wakutaki twende, maisha bado yapo. Amka twende anko wangu. Wala hata usiwe na wasiwasi.
Nikakaa na mwanaume mtoto malaya namna hii.
Twende, twende bwana, achana nao. Huo ni ujinga huo.
Alafu cha ajabu ndani.
Nyamaza, nyamaza anko, nyamaza.
Afu mjomba mtu anamtetea, mwacha kakae naye yeye.
Sio kwamba natetea, huu ni ujinga. Kwa nini mumpige?
Nenda naye, nenda naye.
Nenda naye, sisi tutakubali, nenda naye.
Nishachoka tena watoto malaya undani.
Twende anko. Twende anko, twende, twende. Hata kwangu kuna maisha, achana nao. Wewe twende.
Kasa. Kumisi.
Yaani usiponiona kidogo tu basi unanimisi. Umefika muda?
Kweli. Muda mrefu kweli.
Ah, wewe naye umewahi sasa hebu. Ah, yaani mimi ndo nimeenda sawa na muda sasa. Wewe umewahi.
Kweli.
Eh.
Basi mimi mwenzio nilikuwa nakuangalia kwa njia hii hapa muda mrefu sana, shangaa unakuja tena kwa huko.
Hii njia mimi nimeona ndefu kabisa nikatize hapa. Ndio maana nipite hapa mbio mbio ili niwahi kufika.
Niambie, nakuona leo una furaha kupita siku zote.
Mimi nimepata kazi. Nimepata kazi lakini mjini ndio napotakiwa kwa nikaanze kazi. Yaani hapa mtu akikupa kazi ujue kakupa shamba. Kazi ya kulima ndio upate pesa. Kwa ukisikia mtu kapata kazi basi mjini. Kwa hiyo safari ya mjini hiyo sasa.
Mimi nafurahi kwa sababu nakumbuka kuna siku tumekaa kwenye gogo hili hili, ukaniambia utakapoenda upo na mimi. Kwa hiyo nafurahi tunaenda wote mjini, si ndio?
Sawa. Kwenda na mimi mjini ni sawa. Lakini nataka kwanza nianze mimi. Sawa? Niende kule mimi nikaandae mazingira. Yaani ndio mpenzi wangu unapokuja kule unajua kabisa kwamba nafikia kwa mpenzi wangu Kasam, tunaanza maisha. Hatuwezi tukaongozana wote pamoja. Si unajua ndo kwanza ndo naanza kufika kwa mjini.
Wewe usiniambie hivyo. Mimi huwezi kuniacha. Mimi utaniachaje hapa peke yangu?
Mzai, sasa kule mimi tutaanzaje sasa wote wawili pamoja?
Kwa hiyo hutaki kwenda na mimi?
Aso sitaki, inabidi niende mimi kwanza. Sawa? Sababu mimi
Kasa, mimi nawezaje kubaki peke yangu? Kumbuka uliniambia hutaweza kuniacha peke yangu. Sasa hivi unaniambia kabisa unaniacha peke yangu, mimi hapa kijijini nitaishije? Kumbuka wewe ndo furaha yangu Kasa.
Mzai, mimi sio kama nakuacha peke yako. Nitakuachaje mtu ninayekupenda? Lakini kule mimi nakwenda kwa ajili ya kazi, na ninapoandaa mazingira mazuri lazima nije nikuchukue huku twende tukaishi wote kule. Sawa?
Kasa, kumbuka muda wote nimekaa na wewe. Muda wote niko na wewe. Sasa hivi nina mimba Kasa. Nimekuja kukupa habari kwamba nina mimba, unaniambia unaenda mjini unaniacha peke yangu.
Hey.
Wewe unashindwa tu kunielewa mpenzi wangu. Mimi sio kama nakuacha peke yako. Na umeona sasa Mwenyezi Mungu amesimamia mapenzi yetu. Yaani wewe una mimba mpenzi wangu na mimi nimepata kazi. Kwa maana kazi yangu mimi itakuja kumweka mazingira mazuri mtoto wetu atakapozaliwa. Uone kama jambo jema hilo.
Nitawezaje kulea mimba peke yangu eti Kasam?
Zai, sio kama unalea mimba peke yako, mbona unashindwa kunielewa? Tuko pamoja ila mimi sinaenda kule kwa ajili ya kazi.
Kasam, mimi sitaki, mimi siwezi kubaki peke yangu. Huwezi kuniacha hapa peke yangu, mimi ukaenda mjini, mimi ukaniacha Kasam. Siwezi kubaki peke yangu mimi Kasam.
Zai, hichi kidani kinakaa kikae katika shingo yako kipindi chote, maana ni ishara kubwa sana ya upendo wangu kwako. Sawa. Basi. Basi nyamaza mpenzi wangu. Ukilia nikufute chozi lako, nikilia unifute chozi langu, tushikamane mimi na wewe, tusiachane, tuishi wote milele.
Karibu, karibu kae. Ah! Pole sana mjomba.
Ishapoa mjomba, hata hivyo nashukuru sana kwa wewe kufika.
Yaani mimi mwenyewe nilikuwa kwenye mizunguko yangu na wala sikutegemea kama naweza nikakutana na tatizo la namna hiyo.
Hata mimi sikufikiria kama baba anaweza kufanya hivi.
Yaani kweli kabisa anasubutu kufukuza nje, hasa kabisa tatizo ni nini?
Mjomba, hamna tatizo. Tatizo tu ni yule mama kwamba hanitaki. Ametafuta tu sababu amradi mimi niondoke. Lakini sikuwahi kumkosea kwa chochote. Najitahidi kufanya vyote lakini bado.
Sasa unasikia mjomba, kuwa na amani. Umeshafika nyumbani. Hapa ni nyumbani. Mjomba ni sawa na mama.
Kweli.
Unanielewa? Matatizo yako yote naomba unieleze mimi. Sawa mjomba? Lolote lile litakaye kuwa yani tatizo lolote utakaloona linakukabili, naomba unieleze mapema. Mimi ni kila kitu sasa kwako wewe. Okay. Usijali. Tuko pamoja. Tuko pamoja mjomba wangu. Sasa ngoja nichukue ufunguo ukabidhi chumba chako cha kukaa mjomba.
Nashukuru sana mjomba.
Hebu amka twende nikakukabidhi chumba chako. Jisikie amani.
Wewe. Vipi?
Shangazi, pole.
Asante. Mbona umelala? Sikuelewi. Unaumwa?
Hapana, najisikia tu vibaya vibaya tu.
Unajisikiaje unaumwa? Mm.
Najisikia tu vibaya.
Sasa vibaya inakuwaje? Yaani vibaya kivipi? Sielewi. Unahisi kitu gani labda?
Najisikia tu kichefuchefu, najisikia usingizi.
Kichefuchefu na usingizi.
Nilikuwa na mahusiano na Kasim.
Nieleze. Mahusiano? Yaani mahusiano gani sasa? Ya kivipi? Sema kuwa huru mami. Mbona uongei? Yaani naona kama una sita sita. Ongea. Na mwisho wa hayo mahusiano.
Kapata mimba.
Nini?